Tatizo hilo limesababisha naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mwita Waitara kutembelea shule hiyo, ambapo baadhi ya viongozi akiwemo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Raphael Siumbu wakamwelezea kilichotokea na hatua zilizokwisha chukuliwa.
Mimi nimeshafanya vikao hapa karibu mara 6 mara 7 na hizi kamati zote, na kamati ndio ikuta niliivunja, kaunda kamati mpya baada ya kuonekana kuna mpango na mkakati wa kuiba fedha za serikali. Kwa hiyo niliwakamata wale waliohusika nikaweka ndani na wengine naandaa kuwafungulia mashtaka. Hizi kamati zilikuwa zinafanya mipango na wafanyabiashara, wanaongeza bei, na pia vifaa vikiwa vimetolewa vinapotea hapo katikati, yani kamati inahusika haileti hapa. Kwa lugha rahisi na fupi ni kwamba kulikuwa kuna mpango wa ubadhirifu. Kwa hiyo nilikuja mwenyewe nikauzuia, na wale wafanyabiashara tukawaita hapa, tukapitia item moja moja. Zile bidhaa zilizoonekana wamepandisha bei, ilibidi washushe mpaka bei ya sokoni, na vifaa ambavyo havijafika site lakini wameidai serikali, nikawataka warudishe, nikaingia nao mkataba, tukaandikishana ili warudishe vifaa vyote. Wamekubali kurudisha vifaa vinavyofikia thamani ya shilingi milioni 14.
Baada ya maelekezo hayo, naibu waziri Waitara akatoa maelekezo.
Na nimefurahi kwamba mkurugenzi amesema wale ambao walikuwa wanadanganya kufanya utapeli waende kwenye mikono ya sheria ili wakati mwingine tena wasirudie tabia hiyo mbaya. Serikali inapoleta fedha hapa kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya elimu au kitu chochote kile kuleta huduma kwa wananchi, tunataka waliopewa dhamana wasimamie vizuri. So Mheshimiwa Katibu Tawala, nilikuja hapa nikijua kwamba hii shule haijakamilika. Mwisho mwezi wa pili mnapotoa taarifa ya madarasa mengine ambayo yamekuwa pungufu, hii shule ya Esere tunataka na yenyewe iwe imeanza. Wajenge mchana, wajenge usiku, mvua inyeshe, liwe jua, watambae, wakimbie. Tarehe 30 mwezi wa pili, tarehe 29 mwisho hii shule iwe imekabidhiwa. Kama itakuwa haijakamilika, kwa kweli viongozi wa eneo hili hatuwezi kuelewana.
Akiwa wilayani Ngorongoro, naibu waziri pia alitembelea miradi ya zahanati katika tarafa ya Sale iliyojengwa kwa nguvu za wananchi ambao wamechangia zaidi ya shilingi milioni 78.
Na kweli kupata milioni 78 huwa kwa wananchi wa kawaida ni jambo kubwa, lakini hongereni sana, mmeweza. Kwa hiyo nataka fedha shilingi milioni 100 hapa, tuunge mkono kwa kazi ambayo inafanyika, tumalizie hayo majengo.
Viongozi na watendaji wa mkoa wa Arusha nao wakamwelezea naibu waziri hatua iliyofikiwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo haswa katika sekta ya elimu.
Mtihani wa kidato cha nne mwaka 2017 kitaifa tulikuwa nambari 7, lakini tukafanya jump 2018 tukashika nafasi ya 4. Lakini sio hivyo, tuna ufaulu unapanda kutoka alama 81.2 kwenda kufika alama 82.4. Tumefanya tena mtihani mwingine wa darasa wa kidato cha 4. Mwisho matokeo yanatia moyo, inawezekana tukapata nafasi moja nzuri sana.
Naibu waziri yuko katika ziara ya siku 3 katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Arusha. Ni sehemu ya jitihada za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu katika mazingira bora. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Esere kilichopo kata ya Laetoli wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.